Haya, siku ya wananchi imekuja na vitu vingi sana na yayo sasa yameanza kuonekana baada ya siku hiyo kuweza kupita. Taarifa ambazo zinazungumzwa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, inasemekana kwamba moja kati ya kampuni ambayo ilikuwa ikifanya kazi na Yanga kwa siku ya juzi, nazungumzia kwenye wiki ya mwananchi, ile kilele cha mwananchi kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, imeihujumu Yanga na wameishtaki kampuni hiyo. Kwa nini ama kuna kitu gani ambacho kimeweza kutokea? Karibu sana na jiunge na sisi ili wewe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kuzipata taarifa hizi. Rahisi sana, subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu popote pale ambapo utakuwepo. Kuhusiana na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu ni ruksa kabisa. Ukiona anakusumbua sana, basi mwambie na yeye ajiunge kwenye kifaa chake ambacho atakuwa anakitumia. Voice Kitaa TV tunatoa fursa pia kuweza kutangaza ama kukuza biashara yako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com, itakuwa ni mpango mzima.
Lakini kila palipokuwa na wingi wa watu, lakini pia kuna mapungufu yanayotokea. Lakini sisi kama klabu ya Yanga kwa kweli tunasema kwamba hatukuridhishwa kabisa na utendaji wa watu wa Selcom. Selcom hakuweza kukidhi yale mahitaji ya klabu ya Yanga. Matukio mengi yalikuwa yanaonekana pale ambayo yalikuwa yanaonekana dhahiri kabisa kwamba kuna wizi na pia kuna rushwa ambazo zilikuwa zinatokea pale. Watu wamekamatwa na tiketi ambazo zinaenda kuuzwa mara mbili. Yaani unapata tiketi afu haichanwi inakwenda inauzwa. Lakini pia tumekamata tiketi zingine ambazo zinaonyesha za mechi ya Simba ya kesho, lakini zinauzwa ili watu waweze kuingilia pale, na mapato hatujui yalikuwa yanakwenda kwa nani, yanakwenda kwa Simba au yanakwenda kwa Selcom, kwa sababu ya kwamba kwenye msisti wa mfumo wa kwenda kwa Yanga. Lakini tumesema jambo hili hatuwezi tukalifumbia macho, tutaongea na serikali ambao ndio walioingia mkataba na pia na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba hao wenzetu wa Selcom wanaangaliwa. Na tayari baadhi ya watu wameshakamatwa na tukawakabidhi kwa polisi, tukiamini kabisa kwamba polisi itaweza kuchukua, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tunapenda kusema kwamba kwa kweli kufanya kazi na Selcom, serikali inapoteza mapato, vilabu vinapoteza mapato na uwanja unapoteza mapato. Kwa hiyo kodi ya watu inapotea. Kwa hiyo tungependa tutoe kauli tu kwamba tunaomba serikali iweze kuingilia kati ili hao wenzetu wa Selcom waweze kufuatiliwa kwa ukaribu na kuona ni jinsi gani ambavyo utendaji wao wa kazi unakuwa sio wa kuridhisha, na hususan mawakala wao ambao walikuwa wanaonyesha dhahiri kabisa kwamba hawachani tiketi na wanazirudia mara mbili kwenda kuzipeleka nje. Tungependa kuchukua nafasi hii kama klabu ya Yanga na uongozi wote kwa ujumla kwanza kutoa shukrani kwa wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba zoezi hili linaendelea. Na tunapenda tuchukue nafasi hii kuwashukuru wanachama, washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kwa mwitikio wao mkubwa waliokuwa nao katika wiki nzima. Kwa kweli mashabiki wamejitahidi sana kufanya mambo mengi katika wiki hii ambayo tulimaliza jana, na hususan masuala mazima ya kufanya kazi na shughuli mbalimbali za kijamii. Wengi mnashuhudia, mliona shughuli nyingi za kijamii zilifanyika, zikiwepo katika kuchangia damu, usafi wa mazingira, ujenzi, ukarabati wa wodi za hospitali na mambo mengi ambayo yamefanyika. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana mashabiki na pia kuwashukuru wale wote ambao wamesafiri kutoka mikoa ya mbali kuja mpaka Dar es Salaam, magari mengi kama Dodoma zaidi ya magari 10, Morogoro zaidi ya magari 17, Zanzibar, Moshi, Kilimanjaro, kwa maana hiyo sehemu mbalimbali. Tunawashukuru sana mashabiki kwa kujitokeza kwa wingi kuja katika tukio la jana, kitu ambacho kilipelekea kwa kweli wenyewe tuliona jinsi ambavyo uwanja ulikuwa umejaa, watu walikuwa ni wengi, wanatia moyo na kuleta hamasa kubwa sana. Na hii inapelekea kwamba ni deni kwa wachezaji wetu kwamba wajua na dhamana kubwa sana ya kuweza kukidhi kiu ya mashabiki ambao aidha waliokuwa jana na wengine waliokuwa wanaona nyumbani kupitia kwenye runinga. Lakini pia tunapenda tuchukue nafasi pia kushukuru vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ambayo imefanyika hasa katika siku ya jana. Kwa kweli watu walikuwa ni wengi, tunashukuru kwamba watu wote wameondoka wakiwa salama. Lakini unaweza kuwa kuna mapungufu hapa na pale, lakini vyombo vyote vya ulinzi na usalama vimeweza kutusaidia kuhakikisha kwamba amani na utulivu ulikuwa upo katika hali ya juu sana. Lakini jambo lingine ambalo tungependa kuliongea pia katika kushukuru ni kuwashukuru vyombo vya habari. Kwa kweli kwa moyo mkunjufu, klabu ya Yanga inapenda washukuru sana vyombo vya habari kwa jinsi ambavyo mmeitendea haki klabu ya Yanga katika kuhamasisha zoezi hili zote la wiki nzima, hali kadhalika na lile hitimisho ambalo tumelifanya katika siku ya jana. Kwa hiyo tungependa watu wote ambao tumefanya kazi hii basi tuzidi kushirikiana Kuelekea kwenye mechi zingine ambazo zinakuwa zinatufuata.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Umeweza kusikiliza kwa uzuri kabisa maelezo ya makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela kuhusiana na siku ama kilele cha wiki ya mwananchi, namna ambavyo mambo yaliweza kwenda. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo ambayo yameweza kujitokeza ama yaliweza kutokea, nimeweza kukuletea hapa ili uweze kufahamu namna gani ambavyo iliweza kuwa, japokuwa shughuli iliweza kufanikiwa kwa asilimia naweza kusema nyingi tu, kwa sababu tuliweza kushuhudia uwanja uliweza kujaa, lakini pia wananchi waliweza kujitokeza kwa wingi sana kuweza kuisapoti timu yao ya Yanga. Una maoni ama una chochote ambacho unataka kukiandika kuhusiana na ambacho umekisikia, basi usisite yaandike, alafu mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nayapitia na nayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Nikukaribishe uweze kukuza ama kutangaza biashara yako kwa bei nafuu zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie tu kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Asante na heshima kwa wote ambao wanatufuatilia hapa kila siku na kila wakati. Nakutakia wakati mwema.